Hii ni Duniani Leo, robo saa ya habari za idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka Washington DC, Marekani. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Jina langu ni Kennes Bwire. Viongozi wa Sudani Kusini waahidi kutekeleza mkataba mpya wa amani. Marekani na Colombia zataka rais wa Venezuela Nicolas Maduro kutoa ushahidi kwamba wao ndio wahusika katika shambulizi dhidi yake. Karibu. Pande zinazopingana nchini Sudani Kusini zimesaini mkataba wa amani katika mji mkuu wa Sudan wa Khartoum, ikiwa ni juhudi za kumaliza vita vya miaka 5 ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni kutorokea nchi jirani kama wakimbizi. Chini ya mkataba huo, Salva Kiir atasalia kuwa rais na Riek Machar kurudi nyumbani na kuwa makamu wa rais wa kwanza, huku nafasi tano za makamu wa rais zikiundwa. Kulingana na mkataba huo, serikali itakuwa na mawaziri 20 kutoka kwa chama cha Kiir, 9 kutoka chama cha Machar na 6 kutoka makundi mengine, na wapiganaji wa Riek Machar watapewa mafunzo na kujiunga na jeshi la taifa. Rais Salva Kiir amesema mkataba huo utadumu.
That the agreement we have just signed today
Huu mkataba ambao tumesaini hii leo unastahili kumaliza migogoro na vita nchini mwetu. Kila ambacho tumekubaliana hapa mjini Khartoum kuhusu masuala mawili ya usalama na utawala hayastahili kufunguliwa tena kwa mjadala mwingine mahali pengine.
Naye Dr. Riek Machar ametaka pande zote husika kujitolea kisiasa na kutekeleza mkataba huo.
That wisdom has worked.
Shetani wakati mwingine hujiingiza katika utekelezaji wa mikataba. Kama hatuna ari na moyo, hata tukisaini mikataba mizuri zaidi na haitekelezwi, hatutakuwa tumefanya jambo lolote.
Hii ndiyo hatua ya hivi punde kati ya hatua kadhaa zilizowahi kuchukuliwa kuleta amani nchini Sudani Kusini tangu mwaka wa 2013. Wamarekani wanaendelea kuomboleza vifo vya watu watano waliouawa baada ya watu 40 kupigwa risasi huko Chicago mwishoni mwa wiki. Kwa mujibu wa shirika la habari la kimataifa la CNN, polisi wamesema kwamba ghasia zilizuka sehemu ambako kumekuwa mashambulizi ya risasi mwaka huu. Mkuu wa usalama wa Florida Fred Waller katika mkutano na waandishi wa habari amesema kulikuwa na mashambulizi ya kiholela na yale ya kulengwa. Ameongeza kuwa mashambulizi mengi yanahusishwa na ghasia za magenge katika mji wenye takriban watu milioni 2.7, ikiwa ni mji wa tatu kwa ukubwa hapa nchini Marekani. Hata hivyo, Waller amesema matukio ya mashambulizi ya risasi yamepunguka Chicago kwa asilimia 30 na ya mauaji kupungua kwa asilimia 25 ikilinganishwa na mwaka 2017. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema uhalifu mara kadhaa unazuka wakati wa kipindi kikali cha majira ya joto. Mshauri wa usalama wa taifa wa rais wa Marekani Donald Trump amekana tuhuma kwamba Marekani ilihusika katika mashambulizi iliyotekelezwa na ndege yenye vilipuzi na isiyoruka na rubani katika mji mkuu wa Venezuela wa Caracas wakati Rais Nicolas Maduro alipokuwa akihutubia taifa. John Bolton ameambia kituo cha televisheni cha Fox kwamba hadi pale Maduro atakapotoa ushahidi wa kutosha kuunga madai yake, masuala ya ufisadi na utawala dhalimu ndiyo yanayostahili kuangaziwa. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameapa kutoa adhabu kali kwa waliohusika katika shambulizi hilo la Jumamosi analosema lililenga kumuua. Katika hotuba kwa taifa iliyopeperushwa moja kwa moja na vituo vya televisheni nchini Venezuela, Rais Maduro amesema kwamba kila ishara inaonyesha kwamba jirani wa Venezuela Colombia ni mhusika mkubwa katika jaribio hilo la kumuua na kuongezea kwamba Mungu, watu wa Venezuela na wanajeshi wake ndio waliomuokoa Maduro, na amedai kwamba serikali ya Colombia ya Juan Manuel Santos na wafadhili wake kutoka Florida, Marekani ndio wanalenga kumuua. Lakini wizara ya mambo ya nje ya Colombia imesema madai hayo kuwa hayana msingi wowote, huku mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani John Bolton akitaka serikali ya Maduro kutoa ushahidi.
Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mary Mgawe anakusomea mkusanyiko wa habari za dunia kwa ufupi.
Vyombo vya habari vya Korea Kaskazini leo vimeishutumu Marekani kwa kubadilika kufuatia ahadi yake ya kuboresha ushirikiano, ikieleza mabishano makubwa yaliyodai kuwa haitalegeza vikwazo hadi pale Korea Kaskazini itakapositisha kabisa programu zake za nyuklia. Gazeti la chama tawala cha Workers Party Rodong Sinmun limesema Kaskazini imefanya hatua za vitendo ikiwemo sitisho la majaribio ya makombora, kubomoa kinu cha nyuklia na kurejesha mabaki ya wanajeshi wa Marekani waliouawa katika vita vya Korea. Juhudi za uokozi zimeanza kwa ajili ya kuokoa watalii zaidi kutoka visiwa mashuhuri vya Indonesia siku moja baada ya tetemeko kubwa la ardhi kuua takriban watu 91 na kujeruhi wengine vibaya 200. Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha Richter 6.9 lilipiga umbali wa kilomita 10.7 kaskazini mwa mji wa Lombok na kusababisha onyo la kutokea hali ya hewa mbaya ya tsunami. Vikwazo vipya vya Marekani dhidi ya Iran vinatarajiwa kuanza Jumanne. Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Mike Pompeo amesema kuwa Marekani inatarajia kushinikiza vikwazo hivyo vya kibiashara ili kusitisha harakati za Iran zilizosababisha Marekani kujiondoa katika mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015. Na maafisa wa polisi nchini Bangladesh wamesema wamemkamata Shahidul Alam, mpiga picha, kutokana na picha alizotuma kwenye mtandao wa Facebook na maelezo katika vyombo vingine vya habari kuhusu maandamano ya wanafunzi huko Dakar wanaodai kuwepo sheria bora za usalama barabarani na ulinzi zaidi kwa ajili ya wapita njia karibu na shule. Takriban maafisa wa polisi waliokuwa na nguo za kiraia 30 walimkamata Alam nyumbani kwake jana jioni.
Magavana 23 kutoka Kenya wamekamilisha ziara yao hapa Marekani kwa mwaliko wa chama cha magavana cha Marekani NGA kwenye mkutano wao wa kila mwaka uliofanyika mjini Santa Fe, New York. Kati ya masuala yaliyojadiliwa ni biashara kati ya kaunti za Kenya na majimbo ya Marekani. Mwenzangu BMJ Muriithi amezungumza na gavana wa kaunti ya Embu, Martin Wambora.
Kuna ule mchakato au mpango unaojulikana kama AGOA ambao ni wa mpango wa biashara kati ya Marekani na nchi za Kiafrika.
AGOA na Afrika. Ndio.
Ninachotaka kujua hapa ni wakati watu hao na viongozi wanakuja mikutano hapa Marekani na kwingineko, wanatoa taarifa, wamezungumza hili na lile, lakini kwa mwananchi wa kawaida katika kaunti ya Embu, wanajua wanafaidika vipi ama wanajua kwamba kuna hata mpango kama huo?
Hawajaelewa kabisa, lakini wale wanakuzaja vitu kama kahawa wengine wanaelewa. Mimi nilijua mambo ya AGOA wakati nilikuwa deputy secretary kule kwa Wizara ya Commerce and Industry, kwa sababu Kenya na Botswana zilikuwa nchi za kwanza kusign na the then President Clinton hiyo AGOA agreement, na Kenya imefaidika, lakini wale wamefaidika zaidi ni wale wanaleta material kutoka Asia, alafu wanatengeneza nguo. Hawa ndio wamefaidika kabisa kabisa. Lakini wananchi sasa, kwa vile sasa tumeingilia mambo ya Amerika na pande hii mkutano yetu na magavana wa Amerika, na nimekutana na wale wananunua kahawa yetu, tutahakikisha tunatumia hii mipango ya AGOA sawa sawa.
Naam. Na tukimaliza, ni vizuri umeleta suala hilo, manake kuna suala tete ambalo limekuwa likizungumziwa kuhusu Rais Uhuru Kenyatta au serikali yake kuleta wale madaktari kutoka nchi ya Cuba.
Now, oh, Cuba.
Najua Embu ni moja ya zile ambazo labda zimefaidika.
Yes.
Hebu zungumzia kwa kifupi, je, imefaulu mpango wote huo?
Embu tumepata madaktari watatu. Mmoja ni upande ya neurosurgeon, neurosurgery, neurologist ambaye ni mambo ya brain. Kwa hivyo tumefurahia na tumepata community doctor ambaye atakuwa akienda kwa kila dispensary na health centers, na tumepata mwingine wa upande ya diabetes ambayo tunataka kuspecialize naye.
Kwa hivyo wale madaktari waliokuwa wakilalamika kwamba hawa wanatoka nje, mbona sisi tusilipwe tufanye kazi wanaofanya?
Tumefaidika. No, hawa madaktari wako disciplined, hawafanyi biashara nje, hakuna clinic. Hiyo nidhamu ndio tunataka hata madaktari wetu wafuate.
Naam. Lakini wale wenyeji, je, wanawakaribisha
Wenyeji wamefurahia kabisa kabisa.
madaktari ambao tayari wako kule na wengine wanasema hawajaajiriwa kazi kwa sababu madaktari wametolewa nje, au mnashughulikia vipi?
No, tumekuwa tukiandika madaktari.
Aha.
Lakini ile inatuhusu ni vile madaktari wengi, wale wengi wako na clinics nje. Na hii nidhamu ya madaktari ya Cuba ndio mfano tungetaka kufuata. Na hii ndio tunataka, na tumeambia hata national government tungetaka kuandika hawa madaktari kwa njia ya contract. Ndivyo wale ambaye wa perform sawa sawa wa pande ya contract wanaenda.
Nikushukuru sana Governor Wambora kwa sababu ya kuja.
Asante sana, asante sana.
Nimesema New York badala ya New Mexico, uniwie radhi mtazamaji. Nampisha Idi Ligongo na habari za michezo. Karibu Idi.
Asante sana Kennes Bwire. Ni kwamba timu ya taifa ya Uganda ya mchezo wa raga imepanda toka nafasi ya 6 hadi ya 3 baada ya ushindi wao dhidi ya Tunisia mwishoni mwa juma katika mechi ya kufuzu kucheza fainali ya kombe la dunia mwaka ujao nchini Japan. Uganda imeshinda kwa alama 67-12 na ili iweze kusonga mbele inabidi ishinde michezo yake yote miwili iliyosalia. Michezo miwili ya Uganda itachezwa mwishoni mwa juma dhidi ya Morocco na mechi ya mwisho ni hapo Agosti 18 dhidi ya Zimbabwe. Kwa sasa timu ya Namibia ndiyo inayoongoza kundi ikiwa na pointi 20, Kenya ikiwa ya pili na pointi 12 na Uganda ikiwa katika nafasi ya tatu na pointi 5. Ni timu mbili ndizo zitakazofuzu kucheza kombe la dunia kuungana na Afrika Kusini kuwakilisha bara la Afrika hapo mwakani. Mchezaji kutoka Saudi Arabia game ya FIFA Mossad Al-Dosari amemfunga mchezaji kutoka Ubelgiji Stefano Pina katika fainali ya game na kujishindia kitita cha dola 250,000. Kijana huyo mchezaji wa game mwenye umri wa miaka 18 vilevile alipata mwaliko wa kuhudhuria utolewaji wa tuzo za FIFA hapo mwezi Septemba. Kijana huyo alishinda kila mchezo kwa goli 2-0 katika PlayStation na Xbox mjini London katika uwanja wa O2. Mshindi wa mwaka jana Spencer Ayling mwenye umri wa miaka 21 kutoka nchini Uingereza alitolewa katika hatua ya mtoano na mchezaji kutoka nchini Malta. Na katika tennis, Alexandra Zverev kutoka nchini Ujerumani alimfunga mchezaji kinda wa Australia Alex de Minaur kwa seti 6-2 6-4 na kutetea ubingwa wake wa mashindano ya City Open yaliyomalizika hapa mjini Washington. Zverev mwenye umri wa miaka 21 kwa sasa akiwa na jumla ya ushindi wake wa 9 na watatu kwa mwaka huu, anakuwa mchezaji wa kwanza kuchukua ubingwa wa City Open kwa miaka miwili mfululizo katika kipindi cha miaka 10 ya michuano hiyo. Licha ya mchezaji de Minaur kufungwa, inaelezwa anaweza kupanda kwa kasi katika viwango vya ubora vya wachezaji wa tennis mpaka nafasi 50 kwa mara ya kwanza toka nafasi ya 208. Viwango vya ubora wa wachezaji vitatolewa hii leo. Basi Kennes Bwire, ni hayo tu ya michezo tuliokuwa nayo, turejee kwako.
Asante sana Idi. Na mtazamaji, kwa habari hizi na mengine mengi tembelea ukurasa wetu wa www.voaswahili.com au ukurasa wa Facebook ya VOA Swahili. Na hapo ndipo tunapomaliza habari kwa leo. Hadi hapo kesho panapo majaliwa. Naitwa Kennes Bwire, tuonane na kutakia usiku mwema.